Hii ni NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Mtazamaji, kumbuka leo ni Jumatano ya Mei 17 mwaka 2023. Karibu tunapokwenda kudondolea yale yanayojiri katika magazeti yetu hii leo. Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa ni kujuze kidogo kuhusiana na shughuli za TumeyaTaifayaUchaguzi. Na leo tunakwenda kuendelea pale ambapo tuliishia kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na leo nitakujuza tu raia wa Tanzania wanaohusika katika uboreshaji wa daftari. Raia wa Tanzania wanaohusika katika uboreshaji wa daftari ni wale waliotimiza umri wa miaka 18 au wana umri zaidi ya miaka 18 lakini walikuwa hawajajiandikisha katika daftari. Lakini wengine ni wale ambao siku ya kupiga kura wakati wa uchaguzi mkuu watakuwa wametimiza umri wa miaka 18. Lakini wengine wanatajwa kwamba ni wale ambao walijiandikisha kwenye kata au jimbo moja, lakini kwa sasa hawapo katika maeneo hayo, wamehamia katika kata na jimbo lingine kabisa, nao watahusika katika uboreshaji wa daftari. Lakini pia kuna wale ambao kadi zao au hizo kadi zao za mpiga kura zilikuwa na hitilafu, eza zimeharibika au zimepotea, pia nao watahusika katika uboreshaji huu wa daftari. Lakini wengine wanaohusika ni wale ambao majina au taarifa zao zilikosewa wakati wa uandikishaji wa awali, pia nao watatakiwa kufika ili kuboresha taarifa zao katika daftari. Lakini tusisahau kwamba kuna ndugu zetu au jamaa zetu ambao wamefariki, basi hawa kisheria wameshakosa sifa, hivyo kuondolewa hizo taarifa katika daftari hili la kudumu la wapiga kura. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi sasa karibu katika udondozi wa magazeti. Tutaanza kuangalia gazeti la Habari Leo ambalo lina habari kubwa inayosema vipaumbele vyatajwa kuboreshwa elimu. Habari kubwa nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili ni Chalamila atua da azuru soko la Mwenge. Jamaa yuko fasta kweli kweli. Basi habari nyingine ambayo imepewa uzito ni habari picha ambayo inaonyesha maziko ya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa zamani hayati Bernard Camillus Membe. Tukienda ukurasa wa michezo, habari kubwa inasema kila laheri Yanga. Ni wanakipiga leo huko kwa Madiba. Habari nyingine ambayo imepewa uzito inasema Simba kusukwa upya. Picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi ya viungo. Tukienda gazeti la Zanzibar Leo, kama tunavyoona, basi habari kubwa inasema Dkt. Mwinyi, ushirikiano na China umeleta faida kubwa. Lakini habari nyingine inasema serikali kuendelea kuvitafutia wawekezaji visiwa vidogo, ni huko huko Zanzibar. Na tukienda ukurasa wa michezo, habari kubwa inasema Yanga kutinga fainali CAF leo. Hilo ni swali hilo wameuliza hawa Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine inasema Tabia ataja mikakati ya kuinua vipaji vya michezo, ni huko Zanzibar. Basi gazeti Uhuru wao wanakuja na kubwa inasema usalama saa 24. Ni wapi huko? Basi ukipata gazeti hili utaweza kujua. Lakini habari nyingine nasema fursa yatangazwa mikopo elimu ya juu. Ni habari kutoka gazeti hilo la Uhuru. Lakini habari nyingine gazeti la Uhuru anasema tutaenzi mema ya Membe, Rais Samia. Huyo ameyasema hayo. Lakini ukurasa wa michezo, habari gazeti la Uhuru wenyewe wanasema ni wakati wa historia. Nani hao? Basi habari kubwa ya picha hapa, habari picha inaonyesha ni Yanga, kikosi cha timu ya Yanga kiko pale, huenda ni wao. Lakini wanasema Wolper alilia matunzo. Ni kutoka kwa nani? Soma Uhuru. Basi tukiingia gazeti Nipashe, kama tunavyoona, habari kubwa inasema kishindo cha elimu. Jana Wizara ya Elimu wamewasilisha bajeti yao. Sasa naona Nipashe wao wameibuka na kishindo cha elimu. Lakini habari nyingine kubwa iliyopewa uzito hapa inasema hivi hapa vigingi 10 kwa Chalamila da. Mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam, Chalamila huyo ameainishiwa vigingi 10 ambavyo huenda akakutana navyo akiwa pale Dar es Salaam. Lakini habari za michezo Nipashe nasema Yanga Sports Club yapania historia South leo. Habari nyingine nasema Mayele Sako wamtia ari Sheva. Haya ni habari hizo za michezo kutoka gazeti la Nipashe. Lakini tukienda gazeti Mwananchi, Gazeti Mwananchi wao kubwa zaidi wanasema Chalamila makala mjadala. Ndo habari yao hiyo kubwa. Lakini wanahabari nyingine nasema sura mbili mgomo Kariakoo. Ni sura gani hizo? Basi Mwananchi wanazo taarifa kamili. Lakini pia wanasema JK niliumia Membe kuhamia ACT mwaka 2020. Haya, habari za michezo, gazeti maksusi kwa ajili ya michezo, gazeti Mwana Sports kama tunavyolitazama hapa, basi wenyewe wanasema all the best wenetu. Wameandika kinani kabisa hii, all the best wenetu. Haya, habari nyingine nasema JKT Queens au Simba leo ni leo. Naona ligi ya wanawake nao inapigwa huko leo. Lakini anasema Kaburu Mafisango alikuwa mtu sana. Mchezaji wa zamani wa Simba huyu alipata ajali akafariki pale Chang'ombe. Mafisango huyo bado anakumbukwa na watu wa Simba. Basi hapa ndo leo tunatamatisha habari kwa namna hiyo kwa habari za magazetini. Asante mtazamaji wa NEC Online TV, na mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini leo, lakini pia tumekujuza kidogo kuhusiana na taarifa za TumeyaTaifayaUchaguzi, hasa kuhusiana na wanaohusika na uboreshaji wa daftari. Basi mpaka wakati mwingine, naitwa Mroki Mroki, kwa heri.